Mwingine na wasaa mwingine, tuko hapa kwa ajili ya kuyachakata yale mengi ya kimichezo. Niko na MZEE Kamwe, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. MZEE Kamwe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali zenu?
Salamu, uko sawa sawa?
Niko poa kabisa, pole na kazi bwana.
Alhamdulillah. Na mzee wangu kocha, lakini kumekuwa kuna maneno mengi mara baada ya kutua, inaelezwa kwamba ni meneja mkuu wa timu. Sasa watu wamejiuliza maswali mengi. Kuna ni wakati walikuwa wanajua kwamba wanaletewa kocha mkuu na baada ya hapo atakuwa ni Seleman Matola.
Kila mtu ana utawala wake na kila mtu ana utaratibu wake. Kwa hiyo kama sisi tumekuwa na utaratibu wa meneja, sijaona kama kuna ajabu. Manake hata Arsenal, Mani, Chelsea, Liverpool wote wana mameneja, wana makocha. Na sisi tumeiga mambo ya Ulaya. Sasa hivi tuna meneja, hatuna kocha. Kwa hiyo wanaoumwa na roho kwa sisi kuwa na meneja, sidhani kama wako sahihi.
Wanasema mmechukua kocha ambaye CV zake hazimruhusu kuongoza timu.
Natumaini CV haichezi mpira. Kinachocheza mpira ni mafunzo. Mimi hapa ni engineer wa workshop kubwa ambaye sijakwenda chuo. Nimetumia uzoefu lakini naheshimika na kazi yangu. Tunataka kazi ya mtu, hatutaki vyeti vya mtu. Hivyo vyeti ni makaratasi tu.
Leti?
Ni makaratasi tu. Sisi tunataka kazi ya mtu. Yeah.
Yanga wanasema mmekurupuka sana, akiwepo mwanao anasema mmekurupuka sana.
Hata wao walikurupuka.
Zimechanganya zile tatuu alizojichora.
Wanasema nyani haoni kundule. Kwa hiyo hata wao wamekurupuka. Wanahangaika kumfukuza sasa hivi, kuvunja mkataba hawezi. Kwa hiyo kama wanaona sisi tumekurupuka, watu wache na kukurupuka kwetu, lakini bora maisha yasonge.
Bora?
Maisha yasonge.
Bora maisha songe.
Yeah.
Ujio wake utakwenda kuongeza nini kwenye kikosi cha Simba?
Hiyo sasa walichokiona viongozi ndio wanajua watakwenda kuongeza nini. Mimi sio mtaalamu wa mpira. Wao ndio watakaojua wamemchukua yeye kwa ajili ya kuongeza nini. Sababu mimi nia yangu na madhumuni nilikuwa bado naendelea kupigana kwamba timu iongozwe na wazawa. Lakini sasa kwa kuwa wao ndio viongozi na wameona kwamba wazawa hawezi kuifikisha timu kwenye malengo, wameamua kutafuta kocha mzuri, kocha wa nje. Ni jambo la kushukuru. Hii ni demokrasia. Sio lazima wote mpate. Anayepata ndiye anayeungwa mkono, maisha yasonge. Kwa hiyo mimi sasa hivi naiunga mkono Simba kwa kocha aliyokuwa naye, tusukume gurudumu mbele.
Lakini inaelezwa kwamba kuna mpanganyiko ama mgawanyiko, kutokuelewana kwa baadhi ya viongozi wakiwa wako mafungu mafungu. Hicho ndio kinapelekea kupata wakati mgumu kwa waajiriwa ambao wanakuja, kwa maana ya makocha sambamba na viongozi. Naeleza kwamba kuna fukuto la chini chini, huenda CEO Zubeda huenda naye akatandika daruga na kuweza kuondoka. Labda pengine hiki ambacho kinazungumzwa inaweza ikawa sababu kubwa ilimpelekea Fadlu kuondoka na makocha ambao wanakuja tunaweza tukashuhudia wasidumu kwenye viunga vya Msimbazi. Ndio ambayo alikuwa akizungumzwa siku ya hapo jana mara baada ya ujio wake.
Hiyo habari umeelezwa na Mangungu ama umeelezwa na Magori?
Za chini chini hizo fukuto zimekuwa zikizungumzwa.
Usiishi na habari za chini chini. Subiri ripoti kutoka kwa Mangungu, subiri ripoti kutoka kwa Magori, subiri ripoti kutoka kwa CEO, subiri ripoti kutoka kwa msemaji wa Simba. Ukishapata hizo ripoti ndio unaweza ukaniuliza hilo swali, nikaweza nikalijibu.
Unaamini viongozi kule mambo ni shwari?
Sijasikia kama kuna migawanyiko. Na kama kuna migawanyiko wangetoka nje wakasema. Kwa hiyo hizi habari tunazoishi kwa ajili ya kusikia ndizo zinazoharibu Simba. Simba iishi kama Simba, isiishi kwa kutegemea maneno kutoka nje. Maneno kutoka nje hata maana sasa hivi ukiniuliza mimi swali kama hili nitajibu mimi ninavyotaka kwa uchochezi. Na ataulizwa mwingine atajibu kwa uchochezi. Na ataulizwa mwingine atajibu kwa uchochezi. Kila mtu atajibu kutokana na vile anavyojua yeye. Sasa hili swali litakuwa ni gumu kulijibu sababu mimi sina taarifa kama kwenye klabu kuna mzozo.
Lakini hapo hapo Young Africans wanasema huyu Oktoba 29 hawezi kutiki kocha huyu ambaye amekuja kwa maana ya mkurugenzi wa timu ya Simba Sports Club. Wewe unalizungumziaje? Wanasema kwamba si Christmas bali Oktoba hawezi kutiki.
Maswali yote unayoniuliza ni maswali ya kizushi. Na yote yametoka kwa upande wa pili. Sasa hivi maka unaamua kufunguka kabisa, umewataja mpaka wanaosema. Mimi sifanyi maongezi wala sisemi kitu kwa kupitia maneno kutoka Yanga. Yanga ni taasisi yenye utaratibu wake. Kwa hiyo kama wana kazi ya kuitolea matatizo, kuelezea Simba matatizo yake yao, wawe na kazi ya kuyajibu maswali ya kuihusu Simba. Mimi siwezi kujibu swali ambalo kawasema mtu wa Yanga alafu mimi nilipe kipaumbele. Kwa kweli itakuwa sijaitendea Simba haki. Sijaitendea Simba haki. Mimi ninachofahamu nipate habari kutoka Simba kwenyewe ndipo naweza nikajibu swali kama hilo. Yeah.
Okay.
Hukumu na adhabu zimetoka kutoka kwenye kamati ya masaa 72. Ibrahim Bacca kwa lile ambalo alifanya kutoka kwa Ibrahim Ame tayari amekwisha fungiwa mechi 5. Pengine una lipi la kuzungumza mzee Kamwe juu ya hili na una lipi la kupeleka ujumbe kwa wachezaji ambao wanashiriki ligi kuu soka Tanzania bara kwenye vitendo kama hivi ambavyo tayari Bacca amekwisha hukumiwa, tayari ni mechi 5 ambavyo hatakosekana viwanjani?
Kwanza mpira ni ungwana. Ulielewe hilo. Mpira ni ungwana. Mpira sio ugomvi. Alafu sasa hivi watu waanze kugundua kwamba msimu uliopita kulikuwa kuna vitu vinavyotembea visivyoeleweka ambavyo mwaka huu vinafanyiwa kazi kufata mstari wa sheria. Hichi ndicho kinachotokea sasa hivi. Bacca alifanya tukio akijiona kwamba yeye ndio mwisho wa mambo yote. Kilichomkuta kimekuwa ni sahihi kwake, ni faida kwake, na wala sijasikitika kwa ile lililomkuta, na wala hajaonewa. Kwa kweli wala hajaonewa.
Umefurahi.
Siwezi kufurahi, sababu nikifurahi kwamba nafurahia ni kwamba kwa alichokifanya. Siwezi kufurahi, bali ninachosema ni kwamba mpira ni ungwana. Na kwenye ungwana lazima mnapokuwa mpirani ugundue kwamba na mwenzako pia ile ni sehemu yake ya maisha. Yule mtoto angemuondoa kwenye tathmini ya mpira kabisa kwa alichomfanyia. Kwa hiyo hakuonyesha nidhamu ya mpira. Kwa hiyo hakuwa muungwana. Mimi nimeridhika na maamuzi yaliyotolewa, japo sijafurahia sababu sio kawaida yangu kufurahia ujinga.
Okay, tukirudi hapo hapo, mpo juu ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, pengine imani ni ipi sasa, na kocha amekuja mpya, kwa maana ya kwamba mkurugenzi wa timu ambaye atakuwa ndiye kama mkuu wa idara yote. Sasa una lipi la kuzungumza kwa wanasimba na mashabiki kwa ujumla juu ya ujio wa kocha huu na kutetea taji hili msimu huu wa 25-26?
Kwanza kabisa kukaa pale juu kusifanye Simba ikafura kichwa, wala kusifanye Simba ikajiona imemaliza. Ligi ni marathon. Unapofanya makosa mwenzako anatumia makosa uliyofanya anakupita. Na yeye anapofanya makosa unatumia makosa aliyofanya unampita. Kwa maana hiyo kuwepo kwa sisi pale juu hapajua na kigezo cha sisi kutamba kwamba tumekuwa na mafanikio. Hiyo ni moja. Mbili, wapenzi wa Simba, naona ndio swali niulize. Wapenzi wa Simba, napenda kuambia sasa hivi kinachohitajika ni utulivu. Tumwache kocha afanye analolifanya. Hata tukiona timu imebadilisha uchezaji tusishangae, sababu itakuwa ni mfumo ambao kocha amekuja nao. Na hata ikitokea bahati mbaya tukaanza kufungwa pia tusishangae, ni mfumo wa kocha utakuwa haujakaa vizuri. Kinachohitajika ni utulivu, uvumilivu na ustahimili kwa hili ambalo sasa hivi kocha atakuwa kulifanya ndani ya klabu ya Simba.
Unaiona Simba ikienda kurejesha ile heshima yake kwa maana ya mataji ambayo amepoteza kwa misimu takriban kadhaa, juu ya performance ambayo imeonekana kurejesha matumaini ya mchezo ambao umepita wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Namungo Football Club.
Kwanza mimi nauheshimu mpira. Nauheshimu mpira sababu mpira ni dakika 90. Dakika 90 za mpira ndizo zinazoweza kuleta matokeo. Nikisema sasa hivi naiona Simba katika ubora wake, naiona Simba kwamba itakuja kusimama kidedea mbele ya wachezaji 16, 15, timu 15, itakuwa sijaheshimu mpira. Tuache Simba wacheze mpira, tuache Simba wapambane. Baada ya mechi 15 zijazo ndiyo nitapata majibu ya kuweza kusema kwamba Simba imefikia katika kiwango gani. Lakini kwa sasa hivi naweza kukiri kwamba bado tunajitafuta. Na kwenye kujitafuta kuna kupata, kuna kukosa, na kuna, yani tuseme kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo mpaka sasa hatujajua tumepata au tumekosa, sababu kila timu imejiandaa kwa ajili ya kucheza na Simba.
Mzee Kamwe, mara baada ya kuondoka kwa Fadlu Davids Abdrahmani, maswali yalikuwa ni mengi na Simba wakasema ya kwamba CV zimetumwa nyingi sana za makocha mbalimbali waliofanya makubwa kwenye bara la Afrika, lakini baada ya utambulisho wa meneja wa timu siku ya hapo jana, wengi wameuliza kama CV zilikuwa zinatumwa za makocha mbalimbali, kwa nini alitambulishwa ni meneja na si kocha mkuu kama alivyoondoka Fadlu Davids?
Narudia tena, huo ni utaratibu wa klabu. Huwezi kuongoza klabu ama huwezi kuongoza taasisi. Hata Rais Samia, Mama Samia, dada yangu Samia, hapendwi na watu wote. Hata wanaomuita mama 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 mama, Sio kama wanampenda, ni wanafiki. Ni lazima taasisi iongozwe kwa mifumo ya taasisi. Kama taasisi wameamua kuwa na meneja, taasisi iache na maamuzi yao ya kuwa na meneja. Kama taasisi imeona haina sababu ya kuwa na kocha, taasisi iache na maamuzi yao ya kutokuwa na kocha. Lakini sasa hivi ukisikiliza la Kamwe, kwa nini kaajiri meneja? Ukisikiliza la Josefu, kwa nini kaajiri meneja? Ukisikiliza la Ali Kamwe, kwa nini kaajiri meneja? Tutakuwa viongozi hawaongozi. Mbona sisi kwenye ndani yao ya utawala hatuingilii? Wao wanaingilia huko nini?
Wao jana wametupa maneno mengi kweli kweli.
Ndio kaida Mswahili. Mswahili huwezi kuishi naye jirani. Ni tabu tupu. Akikuona umepata, yeye roho inamuuma. Atahakikisha kila njia na njia wewe uweze kukosa ili afurahi. Kwa hiyo tuache waongee, viongozi wa taasisi yetu waendelee na jazi lao kama kawaida.
Kwa kocha huyu ambaye amekuja.